Nia tunayo, uwezo tunao, hali tunayo. Kwa hiyo tunaingia vitani, na vita tulionayo ni kubwa. RS Berkane wanataka kulinda goli zao, Simba tunataka tuzichukue kwanza zile, tuzifumue zile mbili, alafu tutafute mbili zingine ili tuwe katika usalama. Itakuwa ni aibu kombe likaondoka mikononi mwetu
Na limeshafika Tanzania kwamba lirudi tena,
na limeisha fika Tanzania, lirudi tena? Hapana. Ya mwaka 93 mlikuwa hampo nyie, mlikuwa mpo.
hayawezi hatupo. Mimi nilikuwa sijazaliwa kabisa.
Mwaka 93 kuna Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kuna mtu alitufunga goli alikuwa anaitwa Bolizozo.
Huwezi kumsahau.
Nyie hamjazaliwa. Kwa hiyo hiyo ngoma ilipigwa shamba la bibi pale.
Ndio.
Ndio ulikuwa uwanja bora. Tulikuwa tunasimama, walikuwa nakaa jukwaa moja tu. Kwa hiyo niwaambie tu, niwaombe wana Simba wenye uwezo wa kununua tiketi wanunue, wenye uwezo wa kwenda Zanzibar. Kama hawawezi, ninaomba viongozi wa Simba watafute maeneo ya wazi wafunge big screen hata 4, tuwaonyeshe kafu kwamba sisi ni wakubwa kwenye mpira huu wa Afrika.
Waangalie. Eh?
Yeah.
Bibi siwezi fungwa wapi yani kwa maoni yako, kwa namna ambavyo ukiangalia.
Viwanja vya Zakhem, viwanja vya Mlimani City, hata viwanja watafute hata Chanika huko, hata Mbeya huko, hata Mbeya sehemu moja tu mjini pale wakafunge tunapo, au kila tawi kama litaweza kufunga big screen wafunge, ili watu waangalie nini mnyama, kwa sababu na mechi yenyewe inapigwa bado kijua hakijazama, mapema saa 10
Anika tena au kila tawi ifanye hivi. Saa 10, muda ambao Mwarabu huwa mnamuua.
na muda ambao Mwarabu atakutana na pumzi ya moto. Sijui watatembea juu ya maji, sijui wataogelea, watajua wao Berkane. Yeah.
Bado na wewe haumdai kocha Fadlu kwa kile ambacho amekifanya mpaka kufikia hapa.
Nani?
Fadlu.
Fadlu mimi namdai.
Unamdai nini?
Si anajenga timu?
Anajengaje timu afu iko finali?
Ndio bado anajenga timu. Fadlu anajenga timu. Kwa hiyo bado namdai mpaka atakapomaliza kujenga timu. Hawezi akaniachia.
Ndio deni litakwisha.
Hawezi Fadlu akaniachia timu iko kwenye linta. Uongo, mpaka amalize kuwezeka.
Timu ipo kwenye nini?
Timu iko kwenye linta.
Kama nyumba.
Alafu wewe uniambie eti Fadlu aondoke, anaenda wapi? Mpaka mali apaue.
Mm.
Akipaua pale ndo tutajua sasa Fadlu tufanye nini?
Mm. Mm.
Tuongeze tujenge na mabanda mengine ya wali kule au vipi?
Mm.
Na watu wanamchungulia.
Like, yule Fadlu mimi nakwambia litakufa jitu.
Mm.
Waache wajifanye vielele tu wanaomtaka Fadlu.
Wanamchungulia.
Tutawasomea kurujuani.
Mm.
Atakuja ajenge timu za watu, kumbe ndio mjenga timu.
Tutawapasua. Unajua yule Fadlu na Ahmed Ally vimili yao vidogodogo, na
Sawa sawa.
Mm.
umeona vishati vyao, makoti yao.
Mm.
Wale mwili Tanzania akili Ulaya.
Wale mtauana wale wang'oki wale.
Mwangalie Fadlu, mwangalie Mo Dewji, mwangalie Mangungu, mwangalie Ahmed Ally.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Miili sawa.
Hebu angalie vile vimili vyao.
Mm.
Kama watoto wa baba mmoja.
Kasolo umri.
Kasoro umri tu.
Mm.
Sasa chukua akili zao wale wote, zichanganye pamoja, afu mpe Mpanzu.
Mm. Mm. Mm.
Berkane kafa.
Apewe mfano.
Berkane kafa mapema tu.
Sasa
Lakini MWAKITALIMA, unafikiri ni kwa nini watani zenu walifurahia nyie kupelekwa Zanzibar?
Shida vihelehele, shida roho mbaya. Ukiona umeoa mwanamke na ukitaka kupata heshima, ukiona mwanamke wako ana mdomo, unampandisha cheo. Unamwolea mke mdogo, yeye anakuwa bi mkubwa.
mm.
Kwa hiyo wale wanataka kupandishwa cheo, sawa, tuwaolee bi mdogo
Mm. Mm.
ili wapunguze mdomo. Ukiona mwanaume mzima anahangaika utafikiri chizi kaona jalala jipya, ndio wale. Unaacha kuhangaika na maisha yako, unahangaika na maisha ya mnyama. Ukiona unaendelea kuhangaika na maisha ya mnyama, utakuwa unapasuka kila siku, kwa sababu ulikuwa unasubiri mnyama anafungwa mechi ya leo, mara KMC kapasuka. Unasubiri mnyama sijui anafungwa sijui na mashujaa, mashujaa kapasuka.
Mm.
Kwa hiyo unapoendelea kumfikiria mnyama mabaya, ndipo unapozidi kumuongezea CV.
Kwa hiyo waache sasa hivi wao.
Waache waendelee na maisha yao.
Mm. Na ni kama wamefurahia hivi mechi hii kwenda kule. Mm.
Wamefurahia, ila watahuzunika baadaye.
Baada ya
Baada ya Jumatatu, kila mtu atafunga bakuli lake, kila mtu atafunga jibwa lake, atalitia chanjo.
mm. Mm. Mm.
Ndani, afu mnyama huko anafanya vaibu Swahili.
Mm. Mnyama anarudi na kombe kutoka Zanzibar.
Umenielewa?
Eh.
Alafu tunakwenda kukutana na watoto wao tarehe 28.
Mm. Mm.
Alafu tunakutana nao tena watoto wao tarehe 31.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo nataka niwaambie waendelee kuhangaika na Simba hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sawa?
Nyie mnapambana na yenu.
Kitakachowakuta.
Mm.
Sisi tunapambana na yetu.
Mm.
Sisi hatuhangaiki na walala njaa. Hatuhangaiki na wale sikufichi wamesema hawachezi mechi. Na uomba uongozi wa Simba, tukimaliza mechi hii tumechukua kombe la shirikisho, tununue ng'ombe watano, tukachinje supu tarehe 15 Juni.
Mm. Mm.
Wale ukiwatangazia supu tuna chapati mbili, wanakuja kucheza mpira.
Eh. Ah, ah. Nitaka nishangae.
Ndio mbinu ya kuwakamata hiyo.
Eh.
Yaani wale najua tu njaa zinawasumbua.
Eh.
Tarehe 15 wamesema wachezi, lakini tukichinja ng'ombe wanne tu tukaandaa na supu
Mm. Mm.
Pale pale Benjamin Mkapa.
pale Benjamin Mkapa, wote wanabeba mabegi wanakuja kucheza mpira, kwa sababu wale bila supu hawezi.
Mm.
Juzi wamekwenda Tanga, watu wejitu zima kweli, unakuja unalipiwa tu nauli eti twende Tanga.
Mm.
Maisha gani haya?
Mm. Magari 50.
Magari 50, mwanaume mzima unakwenda kulipiwa.
Mm. Mm. Mm.
Umetoka eti MWAKITALIMA na tumbo lako, naenda Tanga, unabana kabisa sauti.
Mm. Wanakwambia bosi wao.
Bosi nani?
Bosi ana pesa.
Pesa gani ya kwake?
Mm. Mm.
Kuna maisha, thamani roho, pesa makaratasi.
Ah. Ah.
Thamani roho, pesa makaratasi.
Eh.
Umenielewa?
Eh. Hivi vitu Simba havipo hivi.
Sisi hatuna sisi njaa ya kusema eti mpaka mtu anywe supu eti vya bure.
Mm. Mm.
Ukinywa supu utapewa tiketi ya kwenda uwanjani.
Mm.
Tumenunua tiketi za mechi na Berkane Lupaso, tumezifuta, tumesamehe.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tunaomba Mungu.
Mm.
Leo wamesema wanatangaza tiketi, kesho zikiisha wafute, tuanze upya.
Mwanzo upya tena. Mko tayari.
Ah ah.
Tupo tayari, tuna hela.
Eh, ah ah.
Na umeona hizi simu, Jumatatu naongeza simu 4.
Mm.
Kama unamjua Mzogwili.
Masaubi. Eh.
Masawili ana simu 5
Eh.
Kwa hapo hiyo zimepelea mbili.
hapa, zimepelea 2.
Mm.
Tukichukua Jumatatu mtaniona na simu 8 hapa
Mm. Sasa za kuwasiliana na kina nani hizo simu?
hizi.
Mm.
Umu Joshua Mutale, Budo Elie Mpanzu Kibisa Umu Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala Baba Esther Enoch Bwigane Umu.
Eh. Ehe. Ndio. Eh, ana simu yake kabisa. Ndio. Eh. Ah. Eh. Ah.
Hii hapa hii, umeiona hii simu?
Eh. Eh. Eh.
Umeona ramani?
Mm.
Umeona ramani kwenye simu hii?
Hiyo la
Kwa ajili ya viroporopo, yani wale wanaovaa jezi za manyokanyoka na Chura FC, ndio kazi yao kuwapea taarifa.
Ah ah. Eh. Eh.
Hawezi wakakaa kwenye mzigo kama huu.
Mbona kreki zipo nyingi sana?
Hizi kreki ni kwa sababu ya shida wanazozipitia Yanga kuitafuta Simba. Yaani humu usione hii sio kreki.
Eh. Eh.
Na watafutaga vyura wanakaa mtoni, Jangwani, ukipita hapa wako Kigogo, ukienda hapa wako Tandale.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nawaangalia
Mm.
Hawaeleweki akina Yahaya.
Eh.
hawajui wanaishi wapi. Kwa hiyo hii kwa ajili ya kuhangaika na Vyura FC kama wanavyohangaika na Simba, na mimi ndio nahangaika nao.
Mm. Mm. Ah.
Umu hichi sasa cha Mama Chanja, kwa sababu naye Mama Chanja utopolo, kwa hiyo naye nimemweka
Mm. Eh, cha mama chanja. Kwa hiyo eh.
Asikusumbua sana, chap tu unapokea.
aka ukisikia unasemaje, mnacheza leo, hayakuhusu mama, songa ugali, kwa sababu naye anavaa majezi ya manyoka nyoka.
Eh, ujue mama chanja huyo. Eh. Eh.
Ila nimemwambia juu nianze tu, yaani mimi nikabebe jezi ile, nikipata ajali watu wamenikuta eti nimebeba jezi la manyoka nyoka kwenye begi.
Na unamnunulia wewe. Eh? Eh.
Yeye anaishi, nataka jezi ya manyoka nyoka, chukua hela yako hii hapa, nenda kanunue takataka zako.
Eh. Eh.
Umeelewa? Alafu sasa yale majezi yamekaa ndani juzi, yamepauka, nimekuta wanapigia deki.
Mm. Ah.
Sure, mwe mnakuja kunitembelea nyumbani niwaonyeshe, wanapigia deki nyumbani, yamepauka, jani la mgomba limepauka, linapigiwa deki.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mama na haha, juzi namwambia vipi, unaenda Tanga?
Mm.
Tunaenda bure.
Mm.
Ambia utaolewa huko huko, nenda ukaolewe huko.
Akitaliwa bwana, shukrani sana.
Kwa hiyo hebu mtuache na Simba tuendelee kula bata.
Eh.
Ni mwendo sasa hivi wa kujiachia, ni mwendo wa kujiachia.
Mm. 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 Mm.
Wana Simba waendelee kufurahi.
Mm.
Tumekwenda Zanzibar, ndio Mwenyezi Mungu ametuelekeza kule.
Mm.
Roho Mtakatifu anashuka kule, tunalibeba na tukitoka nalo pale Chato kwa Magu.
Mm. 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 Mm.
Mzee alisema timu ya kwanza kuleta mzigo Tanzania, mnyama Simba.
Mm.
Tunakwenda nalo Chato.
Chato kule. Najua tu wakisikia Chato ng'ombe zimeanguka watabeba kosta 12. Tunaenda Chato wanafuata supu. Mtakuja kufa nyie na supu. Na mimi nataka niwaahidi Utopolo, Vyura FC mnaovaa jezi za manyokanyoka, Jumatano mje nyumbani Mbezi Hai, karibu na shule ya Top Star. Mtaangusha ng'ombe, chapati 600 zitakuwepo.
Ah.
Mje mnywe supu.
Asante.
Mje mnywe supu.